Kidogo ambapo waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa amezikwa leo kijijini kwake Monduli, kaskazini mashariki ya taifa hilo. Waziri mkuu huyo wa zamani alifariki siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 70 kutokana na maradhi ya kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Mwenda zake anaenziwa kwa utashi wake wa kuinua elimu ya nchi hiyo katika kipindi chote cha uhai wake. Rajab Hassan na wasifu wa kiongozi huyo kutoka jijini Dar es Salaam.
Huyu ndiye Edward Lowassa, mwanasiasa kinara na aliyesimamia kwa uhodari sera, mikakati na mipango mbalimbali ya elimu, akiamini elimu ni ukombozi.
Kuwepo kwa kundi kubwa la Watanzania wenye elimu ya kidato cha nne kutaleta mabadiliko makubwa vijijini, kwani tutakuwa na jamii iliyoelimika zaidi, jamii ambayo itakuwa inaweza kukabiliana na changamoto ya dunia hii ya sayansi na teknolojia.
Lowassa akiwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya 4 chini ya Jakaya Kikwete kuanzia 2005 hadi 2008, alisimamia ujenzi wa shule za sekondari za kata. Ujenzi wake hata leo umechochea vijana wengi waliomaliza elimu ya msingi kujiunga na sekondari.
Ni kwamba tumeona mafanikio makubwa sana. Idadi ya shule za sekondari ndani ya miaka miwili ziliongezeka kutoka 1700 hadi kufika takriban shule 3400. Ni ongezeko la 100%.
Hata hivyo, kasi ya ujenzi wa shule za sekondari za kata na ongezeko la wanafunzi ulisababisha upungufu wa walimu. Lowassa alianzisha mpango maalum wa kuendeleza walimu maarufu kama walimu wa Voda Fasta.
Vijana hawa wametuthibitishia kuwa elimu yetu bado ni bora na kinachohitajiwa ni kuondoa vikwazo vichache vilivyopo, kuboresha huduma muhimu na kuendelea kuajiri walimu wa kutosha.
Lowassa amefariki baada ya umri wa miaka 70 huku akiweka historia ya uwajibikaji katika historia ya demokrasia Tanzania alipojiuzuru mwaka 2008 kufuatia kashfa Richmond, akiwa chini ya Rais mstaafu Daktari Jakaya Kikwete, ambaye anakiri Lowassa alikuwa swahiba wake wa wakati wote.
Edward ametoa mchango mkubwa kwa taifa letu. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafuti yale mema na mazuri aliyoifanyia taifa letu.
Mapinduzi ya elimu yaliyoletwa na utawala wa Lowassa ni alama isiyofutika leo na hata kwa kizazi cha kesho.
Ama kweli mti mkuu huo umeanguka, nenda pema Lowassa kutoka Tanzania. Mtazamaji, ndio hapo basi tutamatisha taarifa zetu za KTN leo weekend. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha mtiririko huu, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tumekuwa na mwenzangu Philip Omondi upande wa lugha ishara. Lala unono.